Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Sababu amemwacha Mungu. Na mimi nataka niwaambie watumishi wa Mungu wenzangu, hakuna janga linalofanana na janga la mtu aliyekuwa anamjua Mungu kumwacha Mungu. Kumwacha Mungu kuna kudhalilisha, kumwacha Mungu kuna kudharaulisha, kumwacha Mungu kuna kufedhehesha, kumwacha Mungu kuna kufedhulisha, kumwacha Mungu kuna kubezeshwa. Ni janga kubwa. Ile heshima aliyokuwa nayo, na unajua heshima aliyokuwa nayo Samson haikuwa yake, ilikuwa heshima ya Mungu wake. Alipomwacha Mungu, sasa sio kwamba yeye anadharauliwa, ila Mungu wake anadharauliwa. Watu wa Mungu, tulifika mahali hapo, tulifika mahali ambapo tulikuwa tumemwacha Mungu kiasi cha kutisha, mpaka heshima ya Mungu haipo. Mungu anadharauliwa, jina la Mungu linatukana kwa ajili yetu. Lakini ashukuriwe Mungu, viongozi wetu wakasema hapana, sasa imetosha, huu ni wakati wa kumtafuta Bwana na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti baada, sio tu kwamba walimfanya asage, walifanya kitu cha dhihaka kikubwa zaidi. Wakamchukua Samson katika siku yao ya sherehe ambao walikuwa wanafanya ibada na sherehe mbele za Mungu wao, wakampeleka kwenye lile jengo kubwa kama ukumbi wa sinema hivi. Hapa Zanzibar kuna ukumbi wa sinema unaitwaje? Malindi au Majestic? Wakampeleka kwenye ukumbi kama ule wa Majestic wa sinema ambao viti vimekaa hivi, na ukumbi ule ulikuwa unashikiliwa na nguzo, na ulikuwa ni ukumbi mkubwa, kwa sababu tunaambiwa kwenye maandiko watu waliokuwa wameketi walikuwa wanazidi watu 3,000. Wamekaa pale, wanataka kumfanya sasa huyu ambaye sasa amekuwa kipofu, huyu sasa amewasagia nafaka, sasa afanye burudani mbele yao. Ilikuwa ni dhihaka ya kupitiliza kwa huyu mtumishi wa Mungu Samson. Na haya yote yanatokea kwa sababu Mungu amemwacha. Alipomleta Samson ili sasa afanye burudani. Hebu fikiria, mtu ambaye alikuwa amepakwa mafuta na Mungu, mtu ambaye Mungu alikuwa anamtumia kwa viwango vya kutisha, sasa anatakiwa afanye burudani akiwa kipofu kwa wale watu waliomwogopa mwanzo. Hicho ndio kiwango cha uamsho unapotokea unavyokuwa. Maana Mungu akiwaacha watu, Mungu akimwacha mtu anakuwa chini kwa kiasi hicho. Wakamleta Samson akiwa anaongozwa na mtu, maana haoni, mpaka mafuta wa Bwana sasa anafanywa kuwa msanii wa kuleta burudani kwa watu. Walipomleta pale, wanataka acheze, awape burudani wakiwa wamekaa kule. Ashukuriwe Bwana. Wakati huo akili ya Samson ikarudi. Samson akatambua makosa yake. Samson akakumbuka ni wapi alipoanguka. Kumbuka Bwana Yesu anapoziandikia barua yale makanisa saba, anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatengeneze mambo yako. Samson akakumbuka mahali alipoanguka, alafu anaomba maombi, anasema ee Bwana unikumbuke, ee Bwana unikumbuke. Na mimi nataka niamini maombi haya kwa mtu aliyemwacha Mungu anaposema ee Bwana unikumbuke, haya ni maombi ya toba, haya ni maombi ya kumrudia Mungu, haya ni maombi ya mtu aliyetambua kwamba nimemkosea Mungu. Haya yote yanatokea kwa sababu nimemkosea Mungu, nimeliaibisha jina la Mungu, na sasa ni wakati wangu wa kurudi. Na anarudi mbele za Bwana kwa maneno ya toba, anasema ee Bwana unikumbuke. Ni kama vile anamwambia Bwana, anasema Bwana, nimetambua kosa langu.
Nimetambua wapi nilipokukosea. Sasa Bwana ninarudi, ninaomba unikumbuke mimi mtumishi wako, ninaomba unikumbuke mimi Samsoni, ninaomba ubadilishe namba yangu. Alafu Biblia inasema Samson akamwomba yule kijana aliyekuwa anamuongoza, si kipofu, yule kijana aliyekuwa anamuongoza akamwambia, niongoze nizishike zile nguzo mbili. Naomba niombe watu wawili, Chua na rafiki yangu Joa. Alafu yule mtu akamuongoza akasimama katikati ya zile nguzo mbili, hii na hii. Na nguzo hizo zilikuwa ndio miimo iliyoshikilia lile jengo ambalo watu 3,000 walikuwa wamekaa juu. Samson anasema, "E Bwana, unikumbuke, ninakuomba unirudishie nguvu mara hii tena, ili nilipe kisasi kwa ajili ya macho yangu kwa hawa Wafilisti. Bwana unikumbuke, unirudishie nguvu tena. Bwana unikumbuke, unifanye upya tena. Bwana unikumbuke, uwe na mimi tena. Bwana unikumbuke, unipe uwezo tena. Bwana unikumbuke, uachilie roho wako tena." Na unajua Mungu wetu ni mwaminifu. Anapoona moyo uliomaanisha kumrudia yeye, Mungu anatokea. Mungu anatokea. Mungu akatokea, akamrudishia Samson nguvu. Na Biblia inasema Samson akiwa amejaa nguvu upya. Haleluya. Samson akiwa amejaa nguvu tena. Na kwa kusema ukweli, nguvu alizonazo sasa ni nguvu kubwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Na nitakwambia kwa nini. Samson akashika zile nguzo mbili, alafu akatumia nguvu zake zote. Biblia inasema akainama, akazisukuma. Usiogope, uko salama. Samson akasimama. Nafikiri aliuma meno. Simama nguzo zimeanguka. Alipofanya hivyo, Biblia inasema alafu jengo lote likafunika. Samson akasema, na nife pamoja na watu hawa, na nife pamoja na watu hawa, na nife pamoja na watu hawa. Kumbuka maombi yake, e Bwana unikumbuke. Na Biblia inasema lile jengo likaporomoka. Uamsho. Majira tulionayo ni majira ya kuchimbua ardhi ili uamsho utokee, na ndicho kitu ambacho tumekizungumza toka siku ya kwanza, na leo tunapomalizia ajenda yetu ni ile ile. Tutazungumza habari za uamsho, na mtakumbuka jana tulizungumza tukasema, ili uamsho utokee tunahitaji uwezesho wa Roho Mtakatifu. Na ninamshukuru Mungu kwamba mtumishi wa Mungu aliniambia Roho Mtakatifu anaposhuka ile namba ya yule mtu inabadilika, inakuwa ni namba nyingine, kama ilivyobadilishwa namba ya Petro. Petro kabla hajapokea nguvu za Roho Mtakatifu alikuwa na namba nyingine, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja juu ya Petro na wanafunzi wengine, Petro namba yake ilibadilika, ikawa namba ya mtu mwingine, ikawa ni namba ya mtu mwenye nguvu za Mungu, ikawa ni namba ya mtu aliyebadilishwa, anayetembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Yale ambayo alikuwa hayawezi kuyafanya mwanzo, sasa anayafanya. Yale ambayo mwanzo alikuwa anayaogopa, sasa alikuwa na ujasiri wa kuyakabili, kwa sababu ilikuwemo nguvu ya Mungu ndani yake inayomwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na nguvu ya kuwa shahidi wa Yesu. Alikuwa na nguvu ya kuweza kukubali kuyadhabihu maisha yake kwa ajili ya Yesu. Alikuwa na nguvu ya kuthubutu kufanya mambo ambayo zamani asingalithubutu. Ndio maana tunaona baada ya siku ya Pentekoste, baada ya Roho Mtakatifu kushuka juu yake, Petro yule yule ambaye siku 50 zilizopita alimkana Yesu kabisa kabisa kwa viapo, mimi simjui kabisa mtu huyo. Sasa amebadilika, anasimama katika siku ile ya Pentekoste, anasema ninyi waume wa Yerusalemu, sikilizeni, hili mnaloliona sasa ni utimilifu wa ahadi ile ambayo Mungu aliahidi kwenye kitabu cha Yoeli kwamba itakuwa siku za mwisho, wasema Bwana, nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Amina. Na wazee wataota ndoto. Yule Yesu mliyemuumiza juzi, mkamtesa, mkamsulubisha, mkamuua, amefufuka. Na sisi ni mashahidi wa mambo haya. Na baada ya kufufuka akapaa mbinguni, akafika kwa Baba, ameketi mkono wa kuume, na akamwambia Baba, nimetoka kule duniani, nimewaacha watu wanaokuamini wewe, akiwemo Petro. Hivi tunavyoongea wako chumba cha juu kule Yerusalemu, wanaomba usiku na mchana, Bwana Baba, wanahitaji nguvu, naomba nipe nguvu ya Roho Mtakatifu niwaachie. Baba akampa, alafu akakimwaga kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro anasema huu ni utimilifu wa kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho kimeshuka kwenu, kimeachiliwa na Yesu baada ya kuwa ametukuzwa na Bwana alipomaliza kazi. Alafu Biblia inasema wale watu wakachoma mioyo yao, wakamuuliza Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro anasema tubuni, kabatizwe kwa jina la Yesu, nanyi mtapokea kipawa hiki, kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote walioko mbali watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Haleluya! Roho Mtakatifu anaposhuka mambo yanabadilika. Na ndio maana nilisema kila mtumishi wa Mungu aliyeko hapa, kama kweli unataka uone uamsho, kama kweli unataka Mungu akutumie kwa viwango vya juu, hakikisha umejaa na kufurika na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya!